Najua bado hatujamaliza changamoto. Nafahamu changamoto barabara za mitaa. Changamoto barabara ya mitaa imekuwa kilio kwetu sisi wakazi wa Tungi. Barabara za mitaa ni mbovu, lakini tukishukuru Chama cha Mapinduzi kwa kuona changamoto ya barabara, Mheshimiwa MNEC limenunuliwa katapila la bilioni 1 na hela zake kuchonga barabara za mitaa, na nawahakikishia nikiingia tutachonga barabara zote ziungane na lami. CCM oye! Nani kama Daktari Samia Suluhu Hassan? Nafahamu changamoto ya maji. Nimekuwa mjumbe wa kamati ya serikali ya maji tawi la Tubuyu. Nilifanya kikao na mkurugenzi wa maji ananifahamu. Nilienda nikamwambia maji sio option, maji ni lazima kwa wakazi wa Tungi. Niwahakikishie wazazi wangu, najua mahitaji ni makubwa kwenye mkoa wetu na wilaya yetu, lakini pale panapobidi maji kupatikana, mimi nitasimama maji yapatikane. Pale panapohitaji maji kupatikana, narudia, mimi nitasimama maji yapatikane. Sitakuwa na mzaha kwenye swala la maji.
Tunafika na kusema, lakini kitu kizuri, kila tunapokwenda mkoa mzima hatutumii nguvu kumwambia Mheshimiwa Rais kura kwa sababu ya kazi alizofanya. Kweli si kweli? Hospitali zimejengwa, mmeziona mjaziona? Vituo vya afya nchi nzima mmeona mjaona? Lami ikiwepo hii. Hii ni kini macho jamani? Kitu kinaonekana, sio? Nchi nzima barabara zimejengwa.
Mrithi wangu, hao wananchi wanategemea mengi kutoka kwako. Tumefanya makubwa kwenye shule zote. Shule zote tumezirekebisha. Tatizo la elimu tulikuta madarasa yana miaka 10 na hakuna kilichofanyika. Tumejenga madarasa shule zote. Kata ya Tungi ndo moja kati ya kata 8 manispaa nzima haikuwa na sekondari. Tumejenga sekondari mpya na inafanya vizuri. Tulikuwa hatuna huduma za afya, kata ya Tungi sasa hivi na huduma za afya. Tulikuwa hatuna barabara, sasa hivi kata ya Tungi unateleza. Sasa nikuombe, kuna ujinga mwingi kwenye kata hii. Wananchi hao wanakutegemea wewe uwatetee. Mimi nimetoka leo napita nane nane, nimekuta eneo la wazi pale Oilcom, watu wanachimba misingi wanajenga nyumba kwenye eneo la wazi. Mheshimiwa diwani, simama imara, komesha ujinga wa namna hii.
Kwa hiyo tuna matumaini makubwa kwa umri wake anaweza akafanya makubwa kuongezea pale palipopungua kwa wale watangulizi wake. Lakini pia tu tunaamini kwamba diwani huyu si rahisi akachukua msimu mmoja, anaweza akachukua zaidi ya hapo kwa sababu umri wake unaruhusu na anaonekana ana uweledi kwa mujibu wa sisi wazee, kwa sababu sisi wazee tuna uwezo wa kumpima kijana hata kwa kumwangalia tu tukaona kwamba huyu kijana anaweza akafika mbali kutokana na malengo yake.
Lakini naamini idara ya maji kupitia hii manispaa ya Morogoro imeanza kutatua kwa uchache wake. Sasa hivi wametengeneza bomba kubwa la maji ambalo linatokea mkondo wa Ngerengere. Bomba hili linatoa maji ya chumvi. Zile siku za maji, ratiba ya maji kata ya Tungi tunapata ratiba ya maji kwa wiki tunapata mara moja. Lakini halmashauri ya manispaa imeona zile siku ambazo sio za maji ya MORUWASA tunaletewa maji ya chumvi, wananchi wanaendelea kutumia. Kwa diwani huyu na serikali hii tunaoingia nao madarakani, ninaamini kero hii ya maji inakwenda kutatuliwa.